Ziliweza kuanzishwa wakati huo kupitia sheria hiyo ya Bunge iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2009, na Wakala wa Huduma za Misitu pia ilianzishwa wakati huo, na ilianza rasmi kupitia tangazo la serikali namba 269 la tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2010.
Ndio.
Kwa hiyo ikaanza mwaka 2010. Lakini ile rasmi sasa kuanza kuingia kufanya shughuli za utekelezaji kama chombo ilianza tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2011 kupitia tangazo la serikali namba 269. Sasa Wakala wa Huduma za Misitu sio taasisi mpya au sio chombo kipya kimantiki. Maana kuna wakati fulani mtu anaweza akasema sisi kwenye eneo hili tumekuwepo muda mrefu na TFS wameanzishwa 2010 kama ninavyosema mimi hapa.
Yeah.
Lakini TFS imekuja kurithi au ilichukua sehemu kubwa ya majukumu ambayo yalikuwa yanasimamiwa na idara ya misitu na nyuki ambayo ilikuwepo muda mrefu. Kwa hiyo kilichofanyika ni kama vile amezaliwa mtoto mwingine chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya kuongeza tija na usimamizi wa karibu sana wa rasilimali misitu pamoja na nyuki hapa nchini. Kwa hiyo ni chombo cha serikali na chenye jukumu kubwa zaidi au dhima kubwa sana ya kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi endelevu wa rasilimali misitu na nyuki. Na tunapozungumzia muktadha wa usimamizi endelevu, tunamaanisha rasilimali hizi ni kweli zipo ili sisi tuzitumie ili tuzifaidi, lakini tuzifaidi katika hali ambayo itainufaisha jamii iliyopo sasa ya Watanzania na jamii ya baadaye.
Ndio.
Sasa ule uendelevu, nani anadhibiti ule uendelevu? Nani anaregulate kwamba sasa hapa tuvune hiki, tutumie hiki, hiki kibakie, hiki kiendelee kukua? Basi hiyo dhamana ya kusimamia huo uendelevu wa hizi rasilimali za misitu na nyuki amepewa TFS kama chombo chini ya serikali kuu na kikifanya kazi kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo ni taasisi ya kiserikali, ni wakala wa serikali. Na ufanyaji kazi wetu tunafanya kazi katika kanda. Makao makuu yapo Dar es Salaam katika jengo la Mpingo House, lakini tupo katika kanda 7.
Ndio.
Kanda hizi zinahusisha kanda ya mashariki, kanda ya magharibi, kanda ya ziwa, kanda ya kati, kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya kusini.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta kila kanda inaweza kuwa na mikoa mitatu, minne mpaka mitano. Na katika kila kanda kuna makao makuu ya kanda na wilaya. Sasa tofauti yetu sisi na taasisi nyingine nyingi, sisi tumewafikia wananchi kwa ukaribu zaidi.
Kwa maana ipi?
Katika kila wilaya ya kiutawala TFS tupo. Haijalishi kutakuwa na msitu wa serikali kuu au haupo, lakini TFS tupo. Kwa sababu tuna moja ya majukumu au ile dhima ya majukumu yetu ya utendaji kama taasisi, tuna jukumu la kuwapa huduma wananchi, kwa maana huduma za vibali, lakini pia tuna huduma ya kuwapatia elimu ili kuhakikisha huo usimamizi endelevu na kuwepo. Tuna jukumu la kuwapatia elimu ya upandaji miti, jukumu la elimu kuhamasisha.
Kuhamasisha sasa kwa ujumla. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunajikuta inatulazimu lazima tuwepo pale ambapo wananchi wapo. Sio lazima tuwepo kule ambapo kuna misitu yetu peke yake. Unaona? Kwa hiyo ni taasisi ambayo imejiingiza zaidi kwa wananchi kwa ajili ya kuhakikisha huduma bora zinatolewa kwa wananchi. Hiyo ndio TFS ambayo inasimamia sasa rasilimali za misitu, inasimamia rasilimali zinazotokana na ufugaji wa nyuki, kwa maana mazao ya nyuki, lakini pia tuna vituo vya utalii ikolojia, kwa maana ya misitu ya mazingira asilia ambayo ni sehemu ya vivutio vya kitalii. Kwa hiyo tuna mambo mazuri mazuri yale ya kufurahisha ambayo ukitembelea hayo maeneo unaondoa stress, unapunguza msongo wa mawazo, unapata upepo mzuri.
Unapata upepo mzuri. Yeah.
Lakini pia tuna vituo vya mambo ya kale, yale maeneo ya makumbusho, yale ya historia, maeneo yaliyohifadhiwa kwa ajili ya kutunza historia ya zamani. Kama vituo kama vile Kwihara, Kahole. Sasa hayo pia ni baadhi ya maeneo ambayo yanasimamiwa na TFS. Lakini pia tuna kurugenzi maalum ambayo inasimamia utayarishaji wa mbegu bora za miti, mbegu bora kabisa za miti ambazo tunatoa fursa kwa wananchi kuweza kujipatia mbegu bora kwa wale ambao tumeshawahamasisha Sasa wanataka kuingia kuanza kufanya shughuli ya kilimo cha miti. Unaona? Kwa hiyo ni taasisi ambayo ina mambo mengi, lakini yote hayo ni katika kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi endelevu wa rasilimali misitu pamoja na nyuki.
Ndio.
Hiyo ndio TFS kwa uchache.
TFS. Ni matumaini yangu kwamba kwa uchache umeweza kuelewa majukumu ya TFS au Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kwa hiyo hii sio tu ni kampuni ya mtu binafsi, hapana, ni kampuni ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Na hapa amekwisha kuelekeza majukumu mbalimbali ambayo iko nayo huyu Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na ameeleza makao makuu yake yako hapa jijini Dar es Salaam, Mpingo wa House, katika ile barabara ya Nyerere nafikiri pale.
Yes.
Kwa hiyo kama una maswali yote nini, basi ni vizuri zaidi ukafika. Lakini pia ameeleza wao wameenda mbali zaidi kwamba kila halmashauri mmeweza kufungua, kila wilaya ya kiutawala wameweza kufungua ofisi zao pale kwa lengo la kuwafikia Watanzania.
Katika kila wilaya, wilaya ya kiutawala, yes.
Kabla tujaenda katika urasimishaji wa biashara za mazao ya misitu, kuna jambo ambalo mtaani limekuwa kidogo kitendawili.
Ndio. Ndio.
Wengine wanasema hii ni misitu ambayo nimepanda mimi.
Ndio.
Mimi Mwakapotela na msitu wangu na shamba langu nikapanda misitu. Wanasema eti lazima uwe na kibali kutaka kuvuna hiyo misitu kutoka TFS.
Ni kweli nitakupa mfano mzuri. Tunapozungumzia swala la usimamizi endelevu wa hizi rasilimali, tuna sheria zilizowekwa zimetengeneza mfumo mzuri wa kufanya ile checks and balance, yani kujisahihisha, kufanya utambuzi. Mathalan, wewe umepanda miti yako, ukishaivuna ile miti iwe ni mbao au iwe ni mkaa, ukauchoma, utakapoamua kusafiri nao kuja nao barabarani, itakuwa ni ngumu sana kama ukufuata taratibu zinazotakiwa zilizowekwa kisheria kututhibitishia kwamba mbao ulizonazo au mkaa unaosafirisha umetoka shambani kwako na haujatoka katika maeneo yaliyohifadhiwa.
Shambani kwangu.
Kwa hiyo tunapotaka mtu ambaye ana shamba lake na anahitaji kutumia rasilimali za misitu zilizopo kwenye shamba lake, miongozo ya kisheria iliyowekwa inamtaka aanzie kwetu kwanza. Maana yake ni tuna nia njema tu ya kutaka kujiridhisha juu ya matumizi ya hiyo rasilimali. Je, ni kweli inatoka shambani kwake au ameihujumu rasilimali ya taifa? Kwa sababu maeneo ambayo tunahifadhi hatuhifadhi kwa matumizi ya kwetu peke yetu, kwa sababu unafahamu faida za misitu. Endapo tunapata hali ya ujangwa, tunapopoteza mvua kwa wakati husika, tunaoathirika huwa tunaathirika kwa pamoja, collectively, sio watu wachache, wala sio sisi wa TFS peke yake.
Yeah, ni kweli.
Tunaathirika wote. Tukikosa mvua tunakosa wote. Tukipata mvua za kutosha za kusaidia mazao yetu tunapata wote. Kwa hiyo ile ni katika hali ya checks and balance kwamba tumejiridhisha, ulifuata utaratibu unaotakiwa, ulituthibitishia tangu awali kwamba shamba hili ni la kwako kwa kuwa na vielelezo, au miti hii uliinunua na ukawasilisha vile vielelezo, basi tunakupa utaratibu unaotakiwa. Ni kama vile tunavyosema mwananchi anayetaka kuingia katika eneo la hifadhi ya msitu lazima achukue kibali ofisini, na sheria imeweka wazi hilo kwamba hataruhusiwa mtu yeyote kuingia katika hifadhi ya msitu bila ya kuwa na kibali. Haijalishi anaenda kufanya nini msituni, hata kama ataamua tu kwenda kuoga dawa za tambiko, kwa sababu kuna matambiko yanaendelea huko msituni yanakubalika, tunaruhusu kwa kibali maalum.
Yapo huko na mnaruhusu yaendelee.
Lakini sasa tunatakiwa tukutofautishe wewe, sababu sisi sheria inatupa mamlaka ya kuendelea kufanya patrol, kufanya doria, kufanya ukaguzi, kuangalia yale maeneo tuliyopewa dhamana na katiba tuyasimamie, Je, yapo salama? Sasa tukiukuta kule wewe ulienda kwa nia njema ya kuoga tambiko au kufanya shughuli za matambiko, sawa, lakini unatuthibitishiaje sisi kwamba upo kule kwa ajili ya tambiko na haupo kule kwa ajili ya kufanya hujuma, kufanya shughuli za ujangili? Sasa kibali ndio kitatofautisha wewe na jangili.
Kwa maana hiyo,
Yaani kile kibali ndio kitasema mimi nilikuja huku kurina asali.
kwa hiyo nakuja kwenu mimi Emmanuel Mwakapotela, naenda katika msitu fulani, huenda ni msitu ambao mnauhifadhi nyie TFS, kwamba naenda kufanya tambiko.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, naenda kufanya tambiko. Au sisi kama wanafamilia tutakuwa tupo 10, tuna tambiko letu, unaona eh?
Na au labda historia inatuelekeza mizimu yetu sisi ipo kwenye msitu wenu huko upande fulani.
Upande fulani.
Sisi tunawakatia kibali, lakini uzuri tambiko lenu litakuwa na masharti haya: msifanye haya, msifanye haya, msikate mti, msiharibu uoto wa asili, fanyeni mtakoliweza.
Nendeni mkafanye tambiko. Msikate mti. Sasa ule wenu mizimu yenu watume mkate mti.
Mtapata laana.
Tambiko litaishia pale pale, TFS watakuwa wana msalia mtume.
Itaishia hapo hapo, mtapata laana. Naam.
Ndio, tumeona pia ni majukumu mazuri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mtazamaji. Hii ni elimu nzuri zaidi kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko mbalimbali kwamba miti ni ya kwangu, lakini nikifika barabarani nimepakia napata vizuizi vingi kweli kweli.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hawa hawakatazii kufanya kilimo cha miti na kuivuna, lakini ni vizuri zaidi kwenda kupata vibali pindi wakati unataka kuvuna ile miti na kueleza kwamba unavuna kwa ajili ya nini.
Mm. Mm.
Kama ni mkaa utaandikiwa nani kibali, ili mwisho wa siku unapokuwa barabarani kwa ajili ya biashara yako, ili uondoe usumbufu. Kwa hiyo naamini kwamba maswali mengi ambayo nilikuwa najiuliza leo, Karim Solyambingu ameweza kuyajibu kweli kweli.
Mm.
Sawa, ni vizuri zaidi. Sasa twende moja kwa moja tunapozungumzia urasimishaji wa biashara za mazao ya misitu, nyuki na uhifadhi, tunamaanisha nini?
Aha. Tunamaanisha kwamba unajua katika hizi biashara au rasilimali mbalimbali hapa nchini utaungana na mimi kwamba kuna rasilimali nyingi ambazo serikali imezirasimisha, na kuzirasimisha kwake ni kuziwekea nyenzo za kisheria, nyenzo za kisheria kwamba nikitaka kujihusisha na jambo hili, kuna sheria hii inadhibiti jambo hili, kuna mamlaka hii inahusika na jambo hili.
Ndio.
Si unanifahamu vizuri eh? Kwa mfano wewe ukitaka kusafirisha matikiti maji, kuna sehemu yoyote unaenda kuchukua kibali cha kusafirisha matikiti maji?
Hapa hakuna, sijawahi ona.
Hapana. Unaona eh? Kwa hiyo matikiti maji yameachwa watu wayasafirishe, wayalime, sawa sawa eh? Hakuna mtu ambaye anabugudhiwa.
Atakuhoji, atakufanya nini?
Hakuna mtu atakayebugudhiwa.
Hakuna.
Labda utakapoanza kutaka kusindika, sijui kuweka kwenye packaging, hiyo ni juisi yake, hapo ndio utakutana na mamlaka husika, au kwenda nje ya nchi utakutana na nini.
Au kwenda nje ya nchi sasa. Yeah.
Sasa tunaposema shughuli hii inakuwa rasmi, maana yake unataka kujihusisha na asali. Sawa, mimi nataka kufanya biashara ya asali, nasikia asali inalipa sana. Unatoa asali Tabora, unaita Dar es Salaam, unafungua duka. Na sasa hivi tunaambiwa asali inaongeza kinga mwilini, na sasa hivi kinga zinahitajika sana kutokana na mlipuko wa haya magonjwa yanayoendelea.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo umeiona kama ni fursa, lakini sawa, umeiona fursa. Je, hicho unachotaka kushughulika nacho kimewekewa mazingira gani? Napaswa kufuata taratibu gani? Sasa asali inahusika au imetajwa au inasimamiwa chini ya sheria ya ufugaji nyuki namba 15 ya mwaka 2002, ambayo sheria hiyo imezaliwa na sera ya taifa ya ufugaji nyuki ya mwaka 1998. Baadaye ikaja kazaa hiyo sheria ya mwaka 2002, na baadaye kuna kanuni zake za mwaka 2005 ambazo zimeelekeza sasa wazi, wewe ukitaka kufanya hiyo biashara ya asali umuone nani, ufanye nini. Kifungu cha 37 cha kwanza na cha pili cha kanuni za jumla za ufugaji wa nyuki za mwaka 2005 zinakuelekeza kwamba moja ya sharti la msingi ambalo unatakiwa kulifuata ni kujisajili. Yaani lazima ufike kwenye ofisi husika ambayo kwa muktadha huu fanya biashara yoyote, awe ni asali awe ni wanta, lazima ufike ofisi za TFS ukadeclare interest yako kwamba ninataka kufanya biashara ya asali.
Mfanyabiashara yoyote wa asali.
Wapi utafungua duka, wapi utakuwa unanichukulia mzigo wapi. Kwa hiyo utaambiwa pale zitahitajika picha passport size 3 pamoja na gharama. Kwa mfano kwenye asali nitatoa tu mfano, sio mbaya, shilingi 3,000 itatumika au itahitajika kwa ajili ya fomu ya maombi ya kupatiwa huo usajili, hiyo la kwanza, na shilingi 50,000 itahusika kama gharama ya usajili wenyewe ya mwaka mzima.
Hilo la kwanza. Ndio.
Kwa hiyo ukilipia ile ambayo tunaanza kutoa katika msimu huu ni sahihi wa mwezi wa 7, mwaka mpya wa fedha wa serikali unapoanza kuanzia Julai 1, na huu usajili wako uta expire tarehe 30 ya mwezi wa 6 ya mwaka mwingine wa kalenda, lakini ni katika mwaka ule ule wa fedha wa kiserikali.
Mwezi wa sita.
Kwa hiyo Baada ya kupata kile cheti chako cha usajili, kile ndio kinakupa nguvu, kinakupa mamlaka ya kuweza kununua asali, kukusanya sawa sawa, na kuipeleka popote unapotaka ndani ya mipaka ya nchi. Sasa utakapotaka kutoa kupeleka Nairobi, kupeleka Rwanda, utaratibu tena utakuwa tofauti, kwa sababu kuna gharama za kufanya biashara hiyo katika mipaka ya ndani na katika mipaka ya nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Kwa hiyo itaonyesha tu wewe utayari wako ni nini, unataka kufanya ndani ya nchi au unataka kutoa asali hiyo nje ya nchi.
Nje.
Kwa hiyo utaratibu wote upo pale na kama nilivyosema hapo awali, ofisi zetu zinafikika. Ni moja ya ofisi ambazo hazitishi, zinafikika, zipo kwa ajili ya umma, tunahudumia mtu yeyote. Haihitajiki mtu awe na connection, hauhitajiki uwe na kishoka kwamba kuna mtu fulani huyo ndo anajulikana sana kule misitu. Hapana. Wewe njoo, tutakuhudumia.
Na ni jambo rahisi.
Jambo rahisi ambalo ndani ya muda mfupi linakamilika. Uzuri wake mambo yamerahisishwa sasa hivi, tunatumia mfumo wa utengenezaji wa hivyo nani leseni ninazozungumzia hapa, na mfumo unaitwa MRT Portal. Kwa hiyo afisa atakuhudumia popote ulipo, hata kama tunaongea sasa hivi upo Namtumbo, upo Kibondo. Haya mambo sio mpaka Dar es Salaam peke yake. Kama unatusikiliza ujue kwamba ukifika TFS utapata huduma.
Sawa sawa. Mimi hapo nimekuwa na swali na huenda pia mtazamaji akawa na swali, lakini baadaye pia mtazamaji nitapata nafasi ya kuruhusu kama una swali kupitia nambari ya simu ambayo nitahitaji baadaye, lakini namba yetu ni ile ile 0735 300 304.
Ndio.
Kwa hiyo wewe iandike sehemu, baadaye utapata nafasi ya kuuliza swali au ukatoa maoni yako. Mimi ni mfanyabiashara, umeniambia lazima niwe na cheti ambacho kinaonyesha kwamba biashara naitoa wapi na kuipeleka wapi.
Ndio.
Leo hii nafanya biashara kutoka Tabora kuleta asali hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Nikaona asali ya Tabora hapana, ngoja leo hii nitoe asali kutoka Njombe au Iringa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inanipaswa nibadilishe kile cheti ambacho nimepewa? Ni swali langu la kwanza. Lakini la pili ni kuhusu mimi ni mfanyabiashara, tumezungumza kuhusiana na masuala ya matikiti au mimi kwenda kununua bidhaa katika kiwanda fulani kupeleka dukani kwangu hakuhitaji kibali.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini labda kwa mfanyabiashara yule mkubwa sasa ambaye amevuka, amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye labda anauza kwa jumla jumla.
Mm. Ndio.
Lakini sasa najiuliza kwa nini hiki kibali asipate yule ambaye analina asali, alafu kwa hawa wauzaji tukaondolea hizo nini sijui masuala ya vyeti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini isiwe hivyo? Kwa sababu tunachotaka sisi kwanza moja kulinda bidhaa zetu ambazo zinatokana na nini? Na misitu.
Mm.
Kwa nini isiwe hivyo?
Aha, asante sana. Kwanza nianze kulijibu swali lako la kwanza kwamba je, utahitajika kujisajili tena endapo kule ambapo unachukulia mzigo labda Tabora, ukaona hapana, Tabora gharama labda za usafiri kumekuwa ni mbali sana, ukasikia Singida kuna asali.
Tabora. Nikaona Tabora mimi hapana. Ndio.
Hapana, kile cheti unapopatiwa kama nilivyosema mwanzo kinakuruhusu kufanya shughuli hiyo ndani ya mipaka ya nchi. Kwa hiyo unaweza ukachukulia sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ile, lakini hakiruhusiwi, hakihamishiki. Ni kibali ambacho hakihamishiki au ni cheti ambacho hakihamishiki. Yaani kama ni wewe basi unapaswa kukitumia wewe, hapaswi kukitumia mtu mwingine, labda muwe kwenye partnership, na hiyo lazima mlithibitishe hilo mapema wakati wa kuchukua hicho kibali kwamba mimi pamoja na wewe Manuel tumetengeneza partnership, tunachukua usajili wetu mmoja na hii biashara tutafanya pamoja.
Mwingine.
Kwa hiyo mimi nitakuwa Tabora na kusanya mzigo na kutumia, na wewe utakuwa unauza Dar es Salaam. Hilo linawezekana kwa partnership. Lakini kile kibali sheria inasema kabisa hakihamishiki kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini la pili, nataka niliweke sawa. Swali lako limekuwa zuri sana kuhusu kuwapunguzia mzigo hawa na labda vibali vile, kwani asingevichukua mfugaji wale warinaji wale wavunaji.
Wale wavunaji.
Nataka kusema hivi, historia yetu ya ufugaji wa nyuki hapa nchini inaturudisha katika zama za kabla ya uhuru wa Tanganyika. Kabla ya uhuru wa Tanganyika kulikuwa na umoja au ushirika mkubwa sana unaitwa Tabora Beekeepers Cooperative Society.
Ndio.
Huu ushirika ulikuwa una soko kubwa la asali, ulikuwa una soko kubwa sana la asali katika soko la Ulaya, na Walikuwa wanakusanya asali kutoka katika mikoa ya jirani na kiwanda kilikuwa Tabora pale. Kwa hiyo ule ushirika ulikuwa na nguvu na ulikuwa unauza sana asali yao nje ya nchi. Katika soko la Ulaya mapipa na mapipa yalikuwa yanakwenda nje. Kwa sababu kiwanda kilikuwa Tabora, eneo la Kipalapala pale, na ndio kama makao makuu ya ule ushirika. Wanakusanya asali za Kigoma, za Rukwa, wapi, zinasogea pale kwa ushirika wao, wanaenda kuuza. Ni ushirika ulikuwa na nguvu sana na ulikuwa na fedha kwa sababu ulikuwa na soko zuri. Hali ile imekwenda mpaka baada ya uhuru wa Tanganyika, bado walikuwa wanafanya vizuri sana. Nafikiri ilikuja kuanza kuyumba miaka 70 na 80 ya mwanzoni, kaja kuanza kusuasua. Kwa hiyo historia ile iliipa heshima kubwa sana, mfano mkoa wa Tabora, takuwa specific, ulipa heshima kubwa sana kwenye upande wa ufugaji wa nyuki.
Ndio.
Na hiyo ilipelekea watu kuamini Tanzania hakuna sehemu nyingine ambayo asali inaweza kazalishwa isipokuwa Tabora.
Tabora.
Na hata ukisafiri ukimwaga mtu kwamba mimi ninakwenda Tabora, atakwambia usisahau kuniletea asali.
Juzi tu nimesafiri nimeenda Tabora, watu kama 10 wameniagiza asali.
Ni kweli. Sasa leo hii serikali imefanya jitihada kubwa sana, kwanza kuajiri wataalamu wa kutosha na kuwasambaza katika kila wilaya ya nchi yetu, angalau ina wataalamu si chini ya mmoja. Sasa hiyo imepelekea wataalamu hao kutoa elimu kubwa zaidi kwa wananchi mbalimbali, kujenga uelewa kuhusu ufugaji wa nyuki na kuwaambia kwamba nyuki wapo nchi nzima. Leo hii tumeshuhudia sasa kuna asali ya Singida, asali ya Kigoma, asali ya Kilimanjaro, asali sio ya Bagamoyo, asali ya Pwani. Nafikiri Sabasaba umetembea kule umejionea brandi mbalimbali. Sasa zamani tuliamini asali inatoka Tabora peke yake, lakini tumeendelea kukua kwenye eneo hilo. Sasa ili kuendelea kutoa hamasa kwa hawa wafugaji, serikali ikaona haipaswi kuwapa mzigo hawa wafugaji. Inatakiwa ifanye jambo hili liwe rafiki ili wajitokeze watu wengi zaidi. Kumbuka mshindani wetu mkubwa ni Ethiopia kwenye uzalishaji wa asali kwa Afrika. Mshindani wetu mkubwa sana ni Ethiopia. Sasa sisi tuna potential kubwa zaidi, lakini tunachuana naye kwa karibu sana. Sasa ukianza kuweka masharti na mazingira magumu,
Tunaweza tukajua katika nafasi ya ngapi
Ethiopia anaongoza, sisi tunafuata.
tunafuata.
Sisi tunafuata.
Kwa hiyo tupo katika nafasi nzuri ya Afrika.
Tupo na katika nafasi nzuri, lakini tunahitaji kumshinda yule.
Sawa.
Sasa tunamshindaje yule?
Sawa, tuendelee.
Lazima wapunguzie mzigo hawa wafugaji, hawa wananchi, usiwawekee mlolongo wa mavibali, mlolongo wa magharama mbalimbali, ili wale wahamasike na wafuge katika mazingira rafiki. Alafu huyu sasa mfanyabiashara ambaye ana uwezo wa kusafiri, ana uwezo wa kuzunguruka, yeye sasa ndio awajibike kufuatilia hizi taratibu zingine. Kwa lengo ni kuwapunguzia mzigo hawa wafugaji wa nyuki na kuendelea kutoa hamasa kwa watu wengi zaidi kuona kwamba ufugaji wa nyuki ni kazi bora zaidi, kwa sababu nyuki hahitaji pembejeo, hahitaji mbolea, hahitaji kuwachunga kama vile tunavyochunga kuku. Ikifika jioni kuku wa kienyeji unaanza kuwatafuta waingie bandani, unawasukuma, unawaswaga hivi. Najua unaelewa habari za ufugaji, au mbuzi vile unavyosumbua.
Ya, au kondoo.
Nyuki ni kiumbe ambaye ana akili, anajitambua, anajua amke saa ngapi, arudi saa ngapi, akachukue chakula wapi. Wewe ni kumwekea mzinga tu.
Kwa hiyo nyuki anajitambua.
Anajitambua, ana utambuzi wa kutosha. Ana utambuzi wa kutosha, ana uwezo wa kuhesabu, hawezi kupotea nyumbani kwake. Kwa hiyo ile sasa inafanya wewe mfugaji uwe umerelax. Yaani mimi huwa nawaambia mfugaji wa nyuki huwa namfananisha na mmiliki wa basi, kwa sababu jukumu lako wewe ni kuwatayarishia tu mzinga alafu unawaacha hapo. Nyuki wataendelea kufanya hizo kazi wenyewe. Yaani ni kazi moja hivi ya starehe sana, kwamba unaweza ukawa unaendelea kucheza bao, umekaa wapi, umeenda kilabuni, lakini hauna wasiwasi kwa sababu nyuki wanajua waamke, na ni mdudu ambaye anaamka mapema zaidi nafikiri kuliko wadudu wote, kwa sababu ana uwezo, Mungu amempa uwezo wa kuliona jua kabla halijachomoza. Yaani sisi binadamu hatujaliona jua, nyuki wameshaliona jua. Kwa hiyo wanaamka mapema zaidi, wanaanza kazi zao mapema sana ili kuepusha ushindani na wadudu wengine. Sasa hiyo inawafanya nyuki wawe ni wachapakazi sana, na wanaendelea kukuwekea ile asali ambayo wewe unahitaji kuivuna katika vipindi tofauti tofauti, katika ile hali endelevu.
Sasa
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ufugaji huu tunatengeneza mazingira rafiki kwa mtu ambaye hajaanza ahamasike.
ndio tumezungumzia katika suala la nyuki, lakini pia tumeona kuna mazao mengi sana ambayo yanatokana na misitu.
Yeah. Ndio. Kuna vinyago, magundi, ndio.
Sasa tuelekee katika mazao mengine ambayo yanatokana na misitu.
Sawa. Asante sana. Katika tangazo la serikali namba 627 lililotolewa mapema mwaka jana, kwa sababu tumekuwa Tukipitia kwa vipindi tofauti, kila baada ya vipindi vya miaka miwili huwa tunafanya marejeo ya tozo na bei zetu mbalimbali, na utakumbuka kwamba bei hizi zinatumika kwa matumizi ya nchi nzima kwa sababu zinatokana na sheria mama ya misitu. Kwa hiyo matumizi yake ni tofauti na zile sheria ndogo ndogo bylaws ambazo huwa zina apply kwenye eneo husika au kwenye halmashauri husika. Sasa kuna mazao ya misitu ambayo yanapaswa kulipiwa tozo mbalimbali, iwe ni wakati wa usafirishaji au wakati wa uvunaji au utengenezaji. Kwa mfano, kuna samani za matumizi ya kawaida ya kila siku ya majumbani. Mtu anatoka Tabora au wewe umeamua sema nataka nibadilishe kitanda, niagize kitanda kizuri cha mninga kutoka Tabora. Sasa kitanda kinafikaje Dar es Salaam? Kuna utaratibu ambayo tunausimamia pia sisi kwa mujibu wa sheria ya misitu kwamba kuna gharama ambayo mtu anatakiwa kuilipa. Kwa hiyo iwe ni kitanda, iwe ni top za milango, iwe ni frame za milango, iwe ni madirisha, iwe ni kiti, iwe ni makochi ya mbao, lakini iwe ni vinyago, vinyago hivi ya mpingo, vinyago.
Kiti hata kikiwa kidogo
Kikiwa kidogo, kwa mfano kuanzia kilo 1 mpaka kilo 10, hapo vina msamaha. Hapo vina msamaha. Lakini kuanzia kilo 11 mpaka 15 kuna gharama hapo ya shilingi 2500.
zaidi ya kilo 10.
Na kikiwa ni kinyago cha mpingo, ule mti wa mpingo, kwa ongezeko la kuanzia kilo 15 na kuendelea, gharama itakuwa ni shilingi 5000. Kwa hiyo kila
Najaribu kujiuliza, mimi nimenunua kitanda kutoka Dodoma,
Ndio. Ndio.
nahitaji kusafirisha kija Dar es Salaam, na ni kitanda hiki kimoja.
Ndio. Kimoja. Ndio.
Mimi msafirishaji au mmiliki, kuna tozo ya kusafirisha kile kitanda.
Ndio. Ndio.
Kwa nini kusitengenezwa utaratibu wakati nanunua moja kwa moja tukajua kwamba mimi nimenunua hizi tozo za usafirishaji ziko mle mle ndani, mimi nikaondoka kama ilivyokuwa kodi nimekata imebaki mle mle, mimi naondoka zangu.
Asante sana. Ni swali zuri kimsingi kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya kila siku.
Ndio.
Kuna namna hizi mbili. Yaani namna uliyoitaja wewe huwa tunasema ni namna A, alafu huwa kuna namna B. Kimsingi tozo au kodi ya serikali haipaswi kulipishwa mara mbili kwenye bidhaa moja au kwenye jambo moja. Yaani hakuna double payment kwenye bidhaa moja.
Yeah.
Kuna utaratibu wa uvunaji wa misitu au mazao ya misitu. Ule utaratibu wa uvunaji endapo ukifuatwa vizuri, kwa maana ya yule mvunaji akachukua leseni ya uvunaji, akalipia mrabaha unaotakiwa serikalini na akapata mazao yake, mathalani akapata mbao, akachana mbao. Mazao yoyote yatakayotokana na mbao ile iliyozalishwa au iliyotengenezwa na huyu mvunaji, atakapotengeneza mazao yoyote au samani ya aina yoyote, iwe ni mlango, iwe ni kitanda, iwe ni kabati, iwe ni meza, chochote kile, kutokana na zile mbao ambazo zilikatiwa leseni, zililipiwa hapo awali, basi samani iliyotokana na hizo mbao haitopaswa kulipiwa tozo ya aina yoyote isipokuwa kibali cha usafirishaji tu, ambayo inatolewa kwa hela ndogo sana, 10, 15.
Yo.
Sio, umenipata hapo? Kwa hiyo kama mwanzoni mbao au magogo yalipatikana kwa utaratibu wa leseni, yalipatikana kwa mujibu wa mwongozo wa uvunaji wa mazao ya misitu, basi chochote kitakachozalishwa kutoka pale hakitopaswa kulipiwa chochote kile, itakuwa ni bure kabisa.
Kitakuwa na tozo, ni bure. Sawa.
Lakini tozo hizi zilizowekwa ziliwekwa kama lengo ilikuwa ni kuchukua ili kundi la watu hawa. Kuna watu wanaitwa wajasiriamali, hawa wanaitwa wajasiriamali, mafundi seremala, wanaitwa wazalishaji wadogo wadogo.
Wadogo wadogo.
Wana majina fulani hivi yanakuwa mengi mengi, wazalishaji wadogo wadogo, mara wajasiriamali, sawa? Wale mafundi wale wamekuwa wakizalisha kwa nyakati tofauti tofauti, na ni jambo ambalo limezoeleka, wakizalisha bidhaa mbalimbali ndogo ndogo Kastuli, kameza, kiti, kitanda wakati fulani.
Kiti, hata kitanda wakati mwingine. Ndio.
Sasa sisi mtu anapokuja kuchukua kibali ofisini kwetu, kuna swali tu tunataka kufahamu, kama nilivyokuambia mwanzo, ile checks and balance, kwamba anataka kusafirisha kitanda. Sisi tunataka kufahamu mbao zilizotumika kutengeneza kitanda husika zilipatikanaje. Kwa hiyo kama aliuziwa kutoka kwa dila, mfanyabiashara, mvunaji ambaye anatambuliwa na TFS, ana usajili na alikata leseni, akituthibitishia hilo kwa kutuletea vielelezo vinavyothibitisha hayo, basi hatahusika kulipia ile tozo, tutampa tu kibali cha kusafirisha. Lakini akisema yeye ametengenezewa tu na fundi na wala hakuna kielelezo chochote kinachothibitisha kwamba mazao husika aliyoyatengeneza, iwe kitanda au kabati, hana uthibitisho wa aina yoyote unaoelezea kwamba bidhaa ile ameipata kutoka kwa mtu anayetambulika na mtu aliyelipa kodi, basi tukaweka utaratibu wa kisheria kabisa wa namna ya kumaccommodate, namna ya kumhudumia mtu huyu. Utaratibu huo umewekwa kwa mujibu wa sheria ambayo inasomeka katika tangazo la serikali namba 627 la mwaka 2020.
Kabla tujaenda mbali, nimekuelewa vizuri kabisa kwa maelezo yako, lakini najaribu kutafsiri kwamba mimi leo hii TRA wakihitaji kujua kama huu mzigo nimelipia kodi au sijalipia kodi, napotoka dukani watadai risiti, na wakishaiona watajua moja kwa moja tayari huyu ameshalipa kodi na risiti anayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mafundi seremala hawa wadogo wadogo wako wengi sana, ambao tunasema ni seremala wadogo wadogo, na kuna wale wakubwa.
Ndio. Ndio.
Kwanza nataka ujue utoaji wa vibali unatofautiana kwa gharama kwa hawa wakubwa ambao huenda wengine wana viwanda kabisa, lakini wengine tumezungumzia hao mafundi seremala ambao ni wadogo.
Ndio.
Lakini pia mimi nikienda kununua kitanda nitajuaje kama yule zile mbao ambazo alizivuna zilipatiwa kibali kutoka TFS? Au ninapoenda kununua leo nidai kitu gani kutoka kwa yule fundi seremala? Hata barabarani watu TFS wakinikamata, nasema jamani, mimi nimenunua huyu mtu mbao zake zilipatiwa vibali kutoka TFS.
Asante. Maswali yako yanagusa sana changamoto ambazo zinawatokea Watanzania na ninayapenda na ninayafurahia.
Karibu sana.
Kimsingi tumekuwa tukitoa elimu kwanza kwa wajasiriamali au mafundi seremala. Wanapofikiwa na wateja wawaeleweshe kabisa. Mteja anamfuata anamwambia nataka mimi kitanda. Kwa hiyo kwa sababu huyu fundi seremala malighafi alionayo hajaipata katika ule mnyororo unaotakiwa, mfumo mzuri ule wa TFS, kwa maana ya kwamba hizo mbao hajazinunua kutoka TFS au hajazinunua kutoka kwa mvunaji.
Mfumo mzuri na TFS ya
Kwa hiyo huyu ana jukumu la kumuelewesha mteja wake aliyekuja kwamba bwana, mimi mbao nilizo nazo sawa ni za namna hii. Kwa hiyo kitanda hichi tukishakitengeneza, tumeshakubaliana kwamba nitakutengenezea hichi kitanda kwa shilingi 250,000, lakini kutahitajika shilingi 20,000 kwa ajili ya kulipia ushuru wakati wa usafirishaji wa hichi kitanda.
kitanda
Kwa hiyo yule mteja anakuwa ameelewa kwamba gharama ya kutengeneza kitanda labda ni 250,000 kizuri, kutakuwa na shilingi 20,000 pia ya kibali. Sasa kuna baadhi ya wajasiriamali wengine wanashindwa kuwaweka wazi au mafundi wanashindwa kuwaweka wazi wateja. Kwa mteja ameshatengeneza kitanda, anaanza kusafirisha, anasikia mara kimekamatwa, anauliziwa kibali kiko wapi, fundi ya kumuweka wazi. Kwa hiyo tunatoa elimu pande zote mbili. Mwananchi anayetaka kunufaika na hii samani, hii furniture, ajue wajibu wake ni nini, na huyu fundi seremala ajue pia wajibu wake ni nini.
ndio ajue wajibu wake ni nini,
Nitakupa mfano mzuri. Gharama hizi pia tunazozungumzia hizi tozo, hizi zimewekwa maalum kwa watu ambao wanamiliki au wamejipatia mazao ya misitu kama vile hizo samani tunazozungumza hapa furniture, ambazo zimepatikana katika utaratibu ambao sio ule wa leseni, sio ule rasmi.
sio rasmi.
Kwa hiyo hii imewekwa kwa ajili hiyo. Na utaona mwaka wa 2015 2016 gharama ya kitanda kimoja ilikuwa ni shilingi, ushuru wake ilikuwa ni shilingi 102,000 Kitanda kimoja.
Kitanda kimoja. Haijalishi kimetengenezwa na mti wa aina gani, maana nimesikia kuna mpingo ni gharama.
Haijalishi kimetengenezwa na mti wa aina gani, isipokuwa tu kwa mti wa asili. Yaani kwa mti wa asili.
Kwa hiyo haijalishi ni 5 kwa 6, 4 kwa ngapi.
Haijalishi, ilikuwa hivyo, imekaa hivyo. Kama nilikwambia, nafikiri kwamba tumekuwa na utaratibu wa kuzipitia hizi sheria, kuchukua maoni ya wadau, kukusanya maoni ya wananchi pia pamoja na wadau mbalimbali, na ili kuweza kufanya marekebisho ya hizi tozo. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hizi tozo zinatumika katika mipaka ya nchi nzima ya Tanzania bara.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo kwa mtu mfano wa Tabora ambapo malighafi inapatikana kwa wingi ya mbao, au Kigoma au Katavi, anaweza kaona ni gharama fulani edha kubwa sana, lakini kuna mtu mwingine yupo Arusha.
Sawa, wakati tunaendelea hilo, naomba tumjuze mtazamaji kwamba sasa unaweza kupiga simu kupitia nambari ya simu 0735 300 304 kama una swali au maoni kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumzia kwa siku ya leo, nikimaanisha kwamba urasimishaji wa biashara za mazao ya misitu, nyuki na uhifadhi. Naamini ya kwamba haya ambayo tunayozungumzia yanakwenda kuwagusa moja kwa moja wananchi. Hakuna mtu ambaye hana kitanda nyumbani kwake au kiti huna, basi hili pia linakuhusu wewe. Kwa laini ya simu kuna mtazamaji wetu hapa. Halo?
Habari za asubuhi.
Salama, habari ya kwako, na tunazungumza na nani kutoka wapi?
Salama, naongea na Yohana Vicente kutoka Masasi, Mtwara.
Kutoka Masasi. Yohana, karibu.
Mimi nimshukuru sana mgeni wetu hapo studio, ameweza kuongea mengi ambayo nafikiri yanaelezea sana hayo kuhusiana na mambo ya misitu ama vile vitu vyote ambavyo vinahusiana na hiyo eneo. Lakini nianze na hilo mwisho alilomalizia, kwa maana tuko na changamoto moja, na hata wengi tulikuwa tunafahamu kwamba ninapotaka kusafirisha kitanda, aidha kama ni cha mti wa kupanda, hakuna tozo ambayo tulikuwa tunalipia, bali tu unapata barua kutoka kwa mtendaji wa mtaa eneo husika, kama kibali anakuandikia ikiwa unahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Sasa hapo nafikiri angetuelewesha kwamba huo utaratibu bado unaendelea ama umebadilika, kwa maana ni vigumu sana unakwenda kununua kama ni kitanda kwa fundi umuulize kwamba huu mti ulipata katika mazingira gani. Umeona, hiyo kidogo nafikiri imekuwa ni changamoto. Lakini kuna suala lingine nilipenda labda iwe kama ni ushauri kwenye suala la mkaa, kwamba mkaa inaonekana ni nishati kubwa sana na bado hatujapata nishati mbadala kwa matumizi ya mkaa, kwa maana hata ule mkaa mbadala nao tunaona bado haujafika kwa kiwango hicho.
Ndio.
Sasa wako wale wauzaji ambao ni wakubwa ambao wanaenda wanakata vibali, wanasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au wanaweka katika maeneo maalum wanakuwa wanauza. Lakini tuko na wale wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawachomi. Wako ambao wanachoma mkaa na wako ambao hawachomi. Yaani mtu anaenda kwa mtu aliyochoma ananunua gunia zake tatu au mbili au viroba vyake vitatu vitano. Sasa anapokuja barabarani anakutana na watu wa misitu, anakamatwa, anaambiwa kibali kiko wapi? Umeona? Ina maana yeye ameenda amenunua labda kiroba kimoja 2000, anakuja kuuza mtaani 3000, kwa maana anapata kila kiroba kimoja 1000. Anakuambia kibali kiko wapi? Hana njia nyingine, ananyang'anywa mkaa wake, kama alikuwa na baiskeli ananyang'anywa ama pikipiki. Sasa nafikiri kungekuwa na utaratibu ambao unaeleweka juu ya kusaidia hawa wamachinga, kwa sababu nishawahi kukutana na mtu mmoja nikamuuliza, kwani tatizo ni nini? Wao wakasema bwana, sisi tunakimbizana sana na watu wa misitu kwa sababu moja, wanatuambia tupate kibali cha 300,000 kwa mwezi. Sasa 300,000 kwa mwezi, mimi nabeba viroba vyangu vinne tu ama vitano ambavyo hata 30,000 haifiki hivyo viroba. Sasa ukiniambia nipate hicho kibali, ina maana inakuwa ni gharama, na sisi tunaenda kununua kwa watu, sio kwamba tunachoma. Sasa kwa mazingira kama haya, nafikiri tungekuwa na sheria ambayo, kwa sababu hawa tunasema ni wajasiriamali wadogo, tungekuwa na sheria ambayo labda inaweza kuwa tozo rahisi sana kwao, tukaweza kuwasaidia hawa watu kuliko yale mazingira ambayo tunatumia. Watu wa misitu wanaenda wanajificha sehemu, wakitokea hawa watu wanaanza kukimbizana nao. Mwingine anavona nitakamatwa, anaacha chombo chake, mkaa wake, anaingia porini, vitu vyake vinakamatwa. Kwa hiyo nafikiri kuwe kwanza na utaratibu wa kuwapa elimu, namna ya kuelimisha watu wakaelewa, kuliko zile njia zingine ambazo tunatumia za kuwafukuza na nini, nafikiri zinakuwa sio sahihi. Kwa hiyo nafikiri hapo mgeni wetu angejaribu kutueleza akafafanua kwamba namna gani ya kuweza kuwasaidia watu na haya kitanda ambacho mimi nimenunua kwa fundi kwa mtiti wa kupanda na kutakiwa kusafirisha, nini natakiwa kufanya. Ni hayo tu machache.
Asante sana Yohana kutoka Masasi. Naam, Ni hayo tu ya Yohana. Karibu tumpe majibu yake, na ametoa pia na ushauri.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana. Kwanza kabisa nataka nimtoe hofu Bwana Yohana pamoja na kumshukuru kwa maswali yake mazuri yenye kujenga.
Ndio.
Haijabadilika kuhusiana na swala la kitanda au samani iliyotengenezwa kwa kutokana na miti ya kupandwa. Tunapozungumzia miti ya kupandwa inajulikana, iwe mikaratusi, iwe mipaini. Ile miti ya kupandwa hawajibiki kulipia. Tozo hii tunayoizungumza hapa ya shilingi 20,000 mathalan kwa kitanda ni kwa ile miti ya asili, haihusishi miti ya kupandwa. Kwa hiyo endelea kuwa na amani kwamba utaratibu mnaotumia kwa sasa upo hivyo wa kuchukua hiyo barua ya utambulisho kutoka kwa mwenyekiti au kwa serikali ya mitaa uliopo.
Ndio.
Huu utaratibu unaendelea. Huu utaratibu tunaozungumza hapa wa tozo ni katika maeneo miti ya asili, unagusa miti ya asili peke yake.
Ile miti ya asili.
Kwa hilo awe na amani kabisa, awe na amani. Na nilikuwa naelezea jinsi ambavyo ile nia njema ya serikali kupitia hizi sheria na kufanya marekebisho kwa kupokea maoni ya wadau, nikasema kwamba hapo awali ilikuwa 102,000 kwa kitanda, lakini baadaye ikashuka mpaka shilingi 20,000. Na kama nilivyosema, kwa sababu haikupitia ule utaratibu unaotakiwa, basi ile imewekwa kwa dhamira njema ya kuangalia ule mrabaha na namna ya ugharimiaji. Tukumbuke kwamba tunapozungumzia masuala haya ya rasilimali za misitu au mazao ya misitu, ni kwamba misitu ni uhai, wote tunatambua hilo.
Yeah.
Kwa hiyo tusipokuwa makini, tusipoweka mfumo mzuri, ni kwamba tunauathiri uhai wetu wenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima viwekwe, vinaweza vikawa vinaonekana kama vile vina kauzito fulani, lakini ndio namna ya control pia mojawapo. Yote yanatakiwa yaende pamoja. Huduma tutoe, lakini pia tudhibiti, kwa sababu tusipokwenda vizuri, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kizazi kijacho hawatokuta hizi rasilimali.
Na kitatulaumu sana
Na kitatulaumu sana, tutakuwa tumekosea. Swala la pili kuhusu machinga, au machinga wa mkaa. Amezungumzia kuhusu machinga wa mkaa, jinsi ambavyo wanawajibika. Na nataka kusema kitu kimoja. Kwanza katika hizi sheria pacha mbili, sheria ya ufugaji nyuki na sheria ya misitu, ni sheria ya ufugaji nyuki ndiyo imeweka msamaha wa mtu kusafirisha asali kuanzia kilo 1 mpaka kilo 30. Kilo 1 mpaka kilo 30, kwamba hii imechukuliwa kama ni zawadi. Lakini tunapozungumzia mkaa, na kama unavyojua mkaa unapatikana baada ya kuwa umechoma mti. Kwenye mkaa hakuna msamaha kama tunavyozungumza kwenye asali, kwamba ukiwa na kilo 30, ukiwa na ndoo moja unaweza ukaisafirisha, uwajibiki kukata kibali cha namna yoyote. Wewe wapelekee ndugu zako, mwende mkafurahie, wapelekee zawadi. Kwenye mkaa kuanzia hilo gunia moja linapaswa kuwa limepatikana katika utaratibu wa kibali.
wa kibali. Na katika mkaa hapo hapo ni katika miti ya asili au ile miti ambayo imepandwa.
Sawa? Ni katika miti ya asili kwenye mkaa, ni katika miti ya asili na hata katika miti ya kupandwa.
Basi.
Lakini katika miti ya kupandwa tunamaanisha labda mtu ana shamba lake, mtu ana eneo lake. Gharama za ulipaji zitakuwa tofauti na kama mtu akivuna katika maeneo ya serikali. Kuna tofauti, yani kuna msamaha wa pasenti katika ulipaji wa vibali.
Na mnatambua kabisa kwamba huu mkaa ni wa mti ambao umepandwa na huu ni mkaa wa mti wa asili.
Ndio maana ya mtu kufika ofisini, afisa aende akague hilo eneo ili tujiridhishe kabla mkaa hujachomwa.
Sasa mkaa umeshachomwa tayari, nyinyi mnatambuaje kwamba huu mkaa ni wa mti wa asili huu bwana?
Sasa mkaa umesha. Sasa anatakiwa atuthibitishie.
Tupite tena afisa misitu, huu mkaa wa mpingo kabisa huu.
Anatakiwa atuthibitishie. Na hawa machinga wa mkaa, sisi mwongozo huku nataka turasimishe. Kama tulivyosema mada yetu tunasema urasimishaji. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa elimu ya kujiunga katika vikundi.
Vikundi.
Hii 300,000 aliyoisema Bwana Yohana ni usajili wa mwaka mzima. Kwa hiyo wakijiweka katika vikundi, waainishe eneo watakalokuwa wanapatikana ili kuepusha. Lengo hapa, dhamira ni njema. Unajua hawa machinga wa mkaa tunaozungumza hapa.
Ngoja tupokee simu ya mwisho na huyu muda mrefu ampiga simu. Halo? Habari ya kwako?
Habari ya saizi Mwakapokela,
Salama. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
naongea na Paul J kutoka Dar es Salaam.
Sawa, kwa haraka haraka karibu uulize swali, muda wetu umetutupa.
Mimi
Okay, sawa. Karibu, tuna dakika chache ili tuweze kuruhusu taarifa ya habari tumjibu naye huyo.
Asante sana. Kwanza kabisa sheria ya misitu inaruhusu shughuli ambazo ni rafiki wa uhifadhi kama vile ufugaji wa nyuki ndani ya maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo hilo linaruhusiwa na tumekuwa tukiwaruhusu wafugaji wa nyuki kuingia hifadhini kwa ajili ya kufanya ufugaji wa nyuki kwa kibali pia, kwa sababu lengo la kutoa hicho kibali kama nilivyosema hapo awali ni kwamba kuweza kumtofautisha mfugaji wa nyuki pamoja na jangili ambaye anahujumu misitu wakati tunapofanya zile patrol zetu au doria zetu. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na maadui wa nyuki.
Ndio.
Nyuki kiumbe kama walivyo viumbe wengine wana maadui mbalimbali hadi magonjwa. Kwa hiyo kuna maadui kama vile siafu, sisimizi, wanyama kama vile nyegere, mjusi. Yaani kuna maadui ambao wanawawinda pia nyuki.
Kwa lazima wewe uwatunze.
Lazima uwatunze, lazima uhakikishe usafi katika shamba hilo la nyuki. Sasa kwa sababu haikuwa mada yetu ya msingi kwa leo, ndio maana nili highlight, lakini asante kwa kutukumbusha.
Ndio. Sawa, tumalizie na la mwisho ile kwa haraka haraka.
Ndio.
Ndio. Tayari tumeshakamilisha maswali yake. Ndio. Na mtazamaji wa BL kupitia Channel 10 kile kilicho bora, tulikuwa na Karimu Solyambingu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na kubwa ambalo leo tumekwenda kulizungumzia ni suala la urasimishaji wa biashara za mazao ya misitu, nyuki pamoja na uhifadhi kwa ujumla.
Tumekamilisha.
Kwa hiyo huenda ulikuwa na maswali mengi kuhusiana na namna gani utafanya biashara ya nyuki, namna gani utafanya biashara ambayo inatokana na mazao ya misitu. Basi naamini kwa siku ya leo umeweza kujua ni kwa namna gani unaweza kufanya biashara, lakini pia wameeleza kwamba wao wameweza kufungua ofisi mbalimbali katika kila wilaya. Kwa hiyo unaweza ukaenda katika wilaya ukajua ni taratibu gani ambazo zinafuata ili kuondoa usumbufu wa kibiashara ambao unaweza ukakutana nao pindi ukashindwa kupata maelekezo mazuri au vibali mbalimbali kutoka kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Mimi naitwa Emmanuel Mwakapotela na hii ni BL kupitia Channel 10 kile kilicho bora. Vida Roy Francis Ompakalilakwa tutaungana naye baadaye hapa hapa kupitia BL.